Zumba,
Naam.
Na furaha sana mwanangu, na naamini wewe mwenyewe utafurahia. Zumba, hatimaye katika himaya yetu wewe ndio kijana pekee uliyeweza kuchaguliwa na mizimu kuwa kiongozi wa mizimu.
Ba mdogo, hivi kwa nini mmeamua kunichagua mimi?
Mwanangu, sio mimi, na mimi sina uwezo wa kuikatalia. Hao mamlaka yametolewa na mizimu.
Mimi na malengo yangu, alafu isitoshe mimi bado kijana mdogo.
Zumba, mizimu haiwezi kupangiwa.
Na je, nikikataa?
Endapo utakataa, utatolewa kafara katika chungu cha mizimu.
Mimi sitaki.
Mwanangu, unahitaji mafanikio? Zumba,
Baba, nimekwambia mimi sitaki.
nakuuliza, narudia tena, mtoto huo utataka.
Habari za hapa dada? Salama, karibu.
Asante. Mama nimemkuta?
Ndiyo, umemkuta.
Yuko wapi?
Yupo kule kwenye kilinge chake.
Aya, asante.
Haya.
Karibu sana mjukuu wangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante mama.
Ndio.
Mama, mimi nimekuja.
Ndio.
Dawa yako imenisaidia sana. Na ninapoongea hapa, mimi tayari ni mjamzito. Kwa hiyo nimekuja kutoa shukrani za dhati. Umenisaidia sana, asante.
Ndio. Weka hapa. Sawa. Nilikwambia mimi sishindwi na kitu chochote. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Sishindwi na kitu chochote. Na kingine.
Ndiyo.
Nataka nikupe tena dawa zingine. Kesho.
Ndiyo. Ndiyo.
Njoo chukue.
Sawa.
Ndiyo.
Asante mama.
Sawa. Sawa mjukuu wangu. Nenda mjukuu wangu, nenda.
Kwaheri dada.
Haya, karibu tena.
Asante.
Zumba, Kwani bado mpaka muda unafikiria? Sioni sababu ya wewe kuendelea kufikiria hivyo. Jaribu kuwa na akili kiutu uzima basi.
Ba mdogo, hivi hamjamuona mtu yote kumchagua zaidi yangu mimi?
Zimba, katika himaya yetu hakuna kijana ambaye anakuzidi wewe.
Sasa mimi sihitaji kurithi hiyo mizimu. Wewe na malengo yangu na vitu vingi vya kufanya.
Kumbuka wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi.
Ba mdogo, hivi nikwambieje ili unielewe?
Mwanangu, mimi nakutakia wewe na maisha mazuri.
Haya maisha mazuri mimi sihitaji.
Ndio, utake usitake, wewe ndio mrithi wa mizimu.
Aisha mwanangu.
Be mama.
Mimi naenda kuchimba dawa. Ila nikute umeshamaliza kuosha vyombo, umeshapika chakula.
Sawa mama.
Haya, baadaye.
Karibu.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima mama yupo?
Hapana, ametoka.
Aisha. Naomba unisamehe kwa hichi nitachoenda kukuambia.
Nikusamehe?
Kwa sasa sitabaki katika hichi kijiji.
Hautobaki? Una maana gani?
Natoka naelekea mjini. Na kwa sababu kubwa ambayo natoka hapa naelekea mjini. Ba mdogo.
Unaondoka? Unaenda mjini? Ina maana unataka kuniacha peke yangu?
Aisha, historia isemi hivyo. Wakwambia mapenzi yanagawa dunia. Ningeamua kuondoka bila kuja kukuaga.
Hapana.
Mpaka nimekuja hapa, it means nimeonyesha upendo wa dhati mimi nilionao. Sipendi kukuuliza. Hiyo nafanya kwa sababu mimi nitarudi kuja kuchukua.
Kwa sababu unajua jinsi gani ninavyokupenda. Sitamani kuwa mbali na wewe. Kwa nini uondoke bila mimi?
Sikia nikwambie. Nahitaji kwenda kutengeneza mazingira mazuri huko mjini. Ili mimi nitakuja mara pili kuja kuchukua.
Kama kuondoka tuondoke wote. Unajua fika jinsi gani ninavyokupenda. Tumepanga mipango mingi mimi na wewe. Kufa na kuzikana kwamba tusiachane hata sekunde moja. Leo hii inakuwaje? Unaondoka unaniacha?
Sikuachi. Naenda hapo nitarudi kukuchukua mama. Naomba niruhusu niondoke, nitakuja kuchukua.
Hapana. Utakapolala wewe ndio nitakapolala mimi. Ushinde na njaa ule. Kama njaa tunashinda wote. Lakini usiniache. Hakuna
Nakupenda Aisha.
Usiniache peke yangu. Usilie.
Nikwambie kitu. Na vipi kuhusu mama yako?
Achana habari za mama. Namjua mama yangu. Watu ondoke tu, mimi nikifika huko nitamtumia hata meseji.
Sawa. Nenda.
Aisha, usahau na ile picha yangu.
Jumba, najua anatoroka kwenda mjini kwa kukwepa majukumu ya kimila. Sasa anasema hivi, hauko unapenda hautofika, na hata kama ukifika hautofanikiwa, na hata kama ukifanikiwa hautafanya kitu chochote kile kizuri katika maisha yako. Sharti mpaka urudi utekeleze majukumu ya kimila.
Mama!
Mama! Mama! Mama! Mama!
Mama!
Mama!
Mwanangu.
Mama!
Niko kwa ajili ya Aisha.
Sawa mama.
Niahidi kama utamuoa.
Mama, nitamuoa. Sitamwacha Aisha, nampenda.
Sawa. Naomba kuna kitu na
Aisha. Nenda Aisha. Tena nishakufa Aisha.